Naitwa Kansula Ng'ang'a wa Njukira, na Kansula Ng'ang'a wa Njukira ni wa Thika kama chairman.
Kuna mtu
Kuje nikae na nyinyi, nisikie joto ya baba, nisikie joto ya kiti, manaka kiti kinakuja. Asante sana. May God bless you. Thank you.
vote of thanks kwa bishop, alafu tufunge. Lakini si kufunga.
So if you join us, at least the number will increase. But of course, we not just take a face value. And we are very grateful for having found time in your tight schedule to come and join us here. As we welcome people, and we are people, sana sana akiwa Kiambu Township, anaweza niona. He's not a mgeni kwangu. In our tell the governor, nilisikia alikuwa na function Sunday ya maombi. Na I'm sure you mentioned something about BBI. We also had a meeting on Sunday on the same issue. So we are driving the same vehicle.
Tumeshukuru, lakini kile tungetaka kuongeza kwa sababu ya
Ama namna gani? Si tunakaribisha Bishop katika chama cha ODM.
ikaja Jubilee ikaweka watu ikapita, na sisi bado tungali tu tulikuwa naendelea tunaweka watu viti mbalimbali, viti ya MCA, viti ya bunge na hata viti ya senator tulikuwa tumeweka watu, lakini kwa bahati baya hawakufaulu. Lakini tulikuwa tumekutana kama.
Asanteni sana. Sasa yangu kwenu kama waamini na wafuasi wa Bwana Raila Amolo Odinga, nataka niwaambie my position na position ya governor wetu Nyoro na position ya president wetu, haturudi nyuma. Tunaimba ile wimbo inaibagwa na Waluhya, wainyuma wainyuma wandalula sindili kalo hainyuma. Haturudi nyuma, sisi tunaenda wapi? Mbele. Na Mheshimiwa Raila ajue ya kwamba haturudi nyuma, sisi tuko na yeye bumper to bumper. Na kwa hivyo saa hii musikae kama mko na baridi. Nimesikia ati mlifanyaga mkutano asubuhi mapema. Kanyangai nchi yako kwa nguvu na raha, hiyo ni hakikisho ya rais wetu. Zamani tuliwekwa ati namba 4, sasa hapa utani tuko namba 1. Ya? Mko namba ngapi? Wakati wa baridi umekwisha, sasa mkanyange. Na mimi nataka sana nifurahie nikiona jamii ya Waluo na wao wakiwa na kiburi kidogo ya kwamba at least baba wetu amepata. Si tafadhali na wao. Si ni watu wa Kenya na wao. Kwa hivyo hawa Wakikuyu wetu naenda kuwaambia wakubali mapema. Wakubali mapema. Kwa maana tulikataa Nyayo, tukakataa Nyayo, akakaa miaka 24. Saa hii wakubali ili wasibaki venye Nyayo alikuwa anatuambia mumekataa, mutakaa kwa baridi miaka 5. Na kwa kweli tulikuwa tunakaa kwa baridi miaka 5. Alafu ile ingine tunakataa. Tunasema Matiba ati sababu ako na watu wengi. Msijali ati mnaona huyu jamaa ati ako na watu wengi. Hakuna. Hakunaga vote ya popularism Kenya. Watu wa Kenya wanajua kucheza kadi zao. Kwa hivyo mkiona ati mtu anaenda anafuatwa na watu kadhaa, msiogope. Kura tunapea baba wakati huu. Bora tu Uhuru akae pamoja. Hiyo ndio nitasema. Kama Uhuru wako na baba, sisi iko na baba na hakuna mambo ingine. Kwa hivyo hiyo ndio mambo ambayo ningetaka kuwapea moyo na nimwambie mvumilivu hula mbivu. Baba amekuwa mvumilivu na nyinyi mmekuwa wavumilivu.
Na unaona hizi salamu nilikuwa nasema pahali pengine, eh? Watoto walisalimiana, mama walisalimiana, mama Elizabethi akasalimiana na Mariamu. Mambo ya salamu iko katika Biblia. Na wakati walisalimiana ni kitu gani kili happen? Wale watoto walishagamuka, na ndio unaona tunashagamuka. Mimi singekuja mkutano ya ODM. Sisi ndio watoto. Sisi ndio watoto, tuko ndani ya tumbo ya Raila, tuko ndani ya tumbo ya Uhuru. Wakati walisalimiana zote tukasimama. Ndio ukaona saa hii nimekaribishwa mkutano ya ODM. Na mimi hata naweza kutafuta kiti moja ya ODM ya kaunti ya Kiambu. Tunaongea na CN. Mnaweza kunipatia kiti moja tufanye kazi pamoja, maana hii ni coalition. Hii ni coalition ya ODM na Jubilee. Kwa hivyo nikipata kiti ya ODM kwa nini nisikalie? Kwa hivyo mwambie baba na watuma, mwambie baba, huyu kijana ako tayari kutumikia katika chama ya ODM. Mwambie kina Junet wakubali, wakinipa kiti nitakuwa huko. Kule Jubilee mimi sina kiti. Mimi ninafanya kazi katika ofisi ya governor kama advisor. Lakini nikipewa kiti ya chama, unajua hii kiti inakuja, unajua hii chama inakuja kutawala. Kwani mimi ni mjinga namna gani? Nikipewa kiti ya ODM mimi nakalia.
Kabisa.
Sababu ODM itakuwa inatawala. Kwani Murathe anakuaga na kiti gani? Si ni deputy party leader. Na ni nani anasemaga Kenya hii? Hata mimi nikiwa deputy party leader ama nipatiwe ingine pale na kina Juneti, kwani iko shida gani? Kwa hivyo namtuma kwa baba, mumwambie Gakuyo yule mhubiri amekubali na ataeneza habari za baba Kiambu, itajaa kila mahali na zaidi ya Kiambu. Kwa hivyo Bwana CN, wale watu wote wa diaspora wako huku Kiambu wafikishiwe habari ya kwamba wasikuwe na wasiwasi. Si ni sawa? Pale Gearbox alikuwa pale, hiyo inaonyesha ya kwamba hatuna shida. Na nataka kusema tena na tena, wale watu wote wa diaspora wakae Kiambu wakiwa na amani na wajue ya kwamba wakati Uhuru Muigai Kenyatta ameshikilia panga hivi, mtu asiogope hata mmoja. Hakuna vita itawahi kutokea Kenya hii. Hakuna mtu wa kutisha watu. Nataka niwaambie hivyo. Sisi tuko gangari, Uhuru ako gangari, na Raila atakuja kuchukua hiyo panga na tukue gangari. Kwa hivyo hakuna watu wa kutisha tisha wale wengine. Kenya ni moja, BBI Kenya moja. BBI Kenya moja. Sema kwa sauti, BBI Kenya moja. BBI Kenya moja. Asanteni sana, nimefurahi kunikaribisha kwa mkutano wenu, na any other time mnanitaka, mimi niko tayari kukuja kukaa na nyinyi. Tutakaa na nyinyi mpaka baba ulizage. Na hii sura naona ni ya nani hii? Mpaka aseme asante sana. Leo tulikuwa tumekuja hapa katika Kiambaa Ward, Kiambaa constituency, mkutano wa ODM kwa makaribisho ya chairman ya CN ama secretary CN wa kaunti hii ya Kiambu. Na tumekuwa na mkutano wa viongozi, machiaredi, machairman wa sub counties, na mkutano wa leo umekuwa mkutano wa kuweka nguvu salamu za baba na salamu za Uhuru ambazo tunasherehekea katika nchi yetu ya Kenya. Na pia nimekuwa na maono ya kwamba hii kiti ya Raila ya opposition ameikalia kwa muda mrefu sana. Sasa ni wakati wa Bwana Ruto wa kuchukua hiyo kiti ya opposition. Na tunataka katika Kenya kuwa na opposition leader mwenye nguvu, na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuwa opposition mzuri kuliko Bwana Ruto ama DP wa nchi ya Kenya. Na tunataka kumuuliza asiruke daraja moja. Kila mtu ambaye amewahi kukua president Kenya in one way or the other amewahi kukua katika opposition. Kina Kibaki walikuwa opposition leader, Uhuru alikuwa opposition leader. Ruto tunataka kumuuliza asiruke hiyo daraja. Hata Moi alikuwa wakati mmoja vice president. Tufanye mfano mzuri. Joe Biden alikuwa mtu mvumilivu, mnyenyekevu chini ya Obama, na saa hii amechaguliwa kule Amerika. Tunataka kuuliza pia huyu DP na yeye akuwe mvumilivu, mnyenyekevu mpaka miaka 10 iishe, na hapo basi tutaweza kumlipa. Lakini pia hawezi kulipwa kabla ya kulipwa kwa baba. Baba ndiye alisema Kibaki tosha, akasaidia Wakikuyu tukapata hiyo kiti. Kwa hivyo hata kama Ruto anaona kama alisaidia Wakikuyu, baba ndio alisaidia wa kwanza. Kwa hivyo tulipe baba kwanza, na alafu namba 2 tutalipa DP. Hatuna shida, lakini tunalipa, lakini asilipwe mbele ya yule mwingine. Asanteni sana. Hawezi kuona hivyo, ni mtu ambaye ako mgeni Jerusalem. Mtu mwenye hajakuwa katika Kenya hii ndio hawezi kuona nyota ya Raila inang'ara sasa. As long as Uhuru ameshikilia Raila, hiyo kiti Raila anaenda nayo. Nataka kusema Wakikuyu, msidanganyike, hii kiti tayari Mungu ameipatia Raila. Na kama Mungu hajaipatia Raila, hata Raila ataweza kuuliza Mungu, kweli Mungu ni haki kupatia Ruto kabla yangu? Hapana, Raila atakuwa ana kelele katika roho yake. Kwa hivyo huu ni wakati wa baba, na kila mtu anajua hivyo, na hata mbinguni anajua hivyo, kiti ni ya baba. Kuomba kiti katika ODM party, nikuwe katika party, hata ninaweza kuomba kiti elective na tikiti ya ODM, sina shida kuomba na Raila saa hii. Sasa salamu zimekuja, haina haja ya mtu kuficha kadi, salamu ziko juu ya meza. Sasa mimi nikiingia ODM, Uhuru hawezi kuniuliza. Mimi nikipata tiketi ya ODM, Wakikuyu wanaweza kunichagua. Manake hii ni coalition partner katika hii ambayo ni ya salamu ya Raila na Uhuru. Mtu yeyote yule ambaye anaweza kudharau the vote of the church, tunataka kusema kanisa ikisapotiwa kueneza BBI itakuwa popular sana kuliko hata hii mikutano ya wanasiasa. Manake wanasiasa tunajua wengi wao ni hizo pesa ndio wanazitaka. Lakini the church, they need information. If we have faithful people, watu watakatifu wachukue BBI waende wakaelezee watu katika mashinani. Tunataka kuuliza serikali na tutume baba, tutume kila mtu ambaye anaweza kufikisha hii habari huko kwa BBI. Tupatiwe sisi watu wa kanisa. Kanisa haina mipaka kama ya chief. Mimi naweza kwenda Murang'a, mimi naweza kwenda Meru, mimi naweza kwenda all over na nipeleke habari za BBI, lakini mbunge pengine atafika tu kwa eneo yake. Lakini mchungaji si kama chief. Mchungaji hana mipaka, anaweza kuipeleka anywhere in the country na afundishe makanisa. Mimi mwenyewe nimekuwa katika mstari wa mbele kuenda mpaka kule Marmanet kufundisha BBI, na nikinyimwa nafasi kama hii ya kupeleka, ni serikali ndio itakuwa inajinyima nafasi, ama shirika hilo la BBI litajinyima nafasi ya kupeleka habari njema ya BBI kwa urahisi. Asanteni. Katika Kiambaa Ward, Kiambaa constituency, mkutano wa ODM kwa makaribisho ya chairman ya CN ama secretary CN wa kaunti hii ya Kiambu, na tumekuwa na mkutano wa viongozi, machiaredi, machairman wa sub counties, na mkutano wa leo umekuwa mkutano wa kuweka nguvu salamu za baba na salamu za uhuru ambazo tunasherehekea katika nchi yetu ya Kenya. Nimekuwa na maono ya kwamba hii kiti ya Raila ya opposition ameikalia kwa muda mrefu sana. Sasa ni wakati wa Bwana Ruto wa kuchukua hiyo kiti ya opposition, na tunataka katika Kenya kuwa na opposition leader mwenye nguvu, na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuwa opposition mzuri kuliko Bwana Ruto ama DP wa nchi ya Kenya. Na tunataka kumuuliza asiruke daraja moja. Kila mtu ambaye amewahi kukua president Kenya in one way or the other amewahi kukua katika opposition. Kina Kibaki walikuwa opposition leader, Uhuru alikuwa opposition leader. Ruto tunataka kumuuliza asiruke hiyo daraja. Hata Moi alikuwa wakati mmoja vice president. Tufanye mfano mzuri. Joe Biden alikuwa mtu mvumilivu, mnyenyekevu chini ya chini ya Obama, na saa hii amechaguliwa kule Amerika. Tunataka kuuliza pia huyu DP na yeye akuwe mvumilivu, mnyenyekevu mpaka miaka 10 iishe, na hapo basi tutaweza kumlipa. Lakini pia hawezi kulipwa kabla ya kulipwa kwa baba. Baba ndiye alisema Kibaki tosha, akasaidia Wakikuyu tukapata hiyo kiti. Kwa hivyo hata kama Ruto anaona kama alisaidia Wakikuyu, baba ndio alisaidia wa kwanza. Kwa hivyo tulipe baba kwanza, na halafu namba 2 tutalipa DP. Hatuna shida, lakini tunalipa, lakini asilipwe mbele ya yule mwingine. Asante.